Mtazamaji, ukitafakari hayo katika makala yetu ya Fahamu China hii leo, tunaangazia kwamba China imetoa msaada zaidi kwa Sudan Kusini. Zakia Pong na maelezo zaidi.
Pale Moi Girls, nakumbuka nilikuwa nakuona.
Michango inayotolewa katika hospitali ya Juba ni sehemu ya juhudi za China kusaidia sekta ya afya ya nchi ya Sudan Kusini. Hafla ya kukabidhi msaada huo ilifanyika katika hospitali ya kufundishia ya Juba na kuhudhuriwa na maafisa wa ubalozi wa China na maafisa wa afya wa Sudan Kusini na wataalam. Balozi wa China nchini Sudan Kusini, Ma Chiang, alizungumzia kuendelea kwa ushirikiano katika nyanja ya matibabu kati ya pande hizo mbili.
This year, through a series of training programs and workshops in the medical field, we've invited dozens of South Sudan doctors and nurses to China for further study and academic exchange.
Mwaka huu kupitia mfululizo wa programu za mafunzo na pia warsha katika uwanja wa matibabu, tumealika madaktari na wauguzi wengi wa Sudan Kusini kwenda nchini China ili kupata mafunzo na masomo zaidi na pia mabadilishano ya kitaaluma.
Ili kuendesha vyema vifaa vilivyotolewa, madaktari wa Sudan Kusini wamekuwa wakijifunza lugha ya Kichina kama sehemu ya mafunzo yao, huku 50 kati yao wakimaliza kozi ya miezi 3 mwishoni mwa wiki iliyopita. China ni mmoja wa wafadhili wakuu wa Sudan Kusini katika huduma za afya, ambaye amejenga vituo vinavyohitajika sana na kutoa vifaa muhimu vya matibabu. China imetumia dola za Kimarekani milioni 33 katika miaka iliyopita katika kupanua na kuboresha hospitali ya kufundishia ya Juba ambayo ni kituo kikuu cha matibabu nchini Sudan Kusini na mojawapo ya hospitali chache sana katika nchi hiyo changa. Msaidizi wa katibu wa Wizara ya Afya ya Sudan Kusini, Ader Makar Asiek, alisema kuwa mafunzo yanayotolewa na China kwa wataalamu wa afya wa Sudan Kusini ni muhimu sana kwa kuwa baadhi ya vifaa vimeandikwa kwa lugha ya Kichina.
We are looking forward to
Tunatazamia kushirikiana nanyi na kuwa na ushirikiano huu kama mmoja wa washirika wa maendeleo wa Sudan Kusini.
cooperating with you and to have this partnership as one of the development partners.
Katika kipindi cha miaka 11 iliyopita, jumla ya wafanyikazi wa matibabu 149 wa China wamekwenda Sudan Kusini. Wamehudumia wagonjwa 63,268, wamefanya upasuaji 1196 wa aina mbalimbali, uchunguzi wa gastroscopy kwa watu 1170 na kufanya kambi 19 za matibabu bila malipo katika mikoa mbalimbali ya nchi hiyo. Timu ya sasa ya madaktari wa China inatarajiwa kuondoka Sudan Kusini mwezi Septemba na nafasi yao itachukuliwa na timu maalum ya 11 ya madaktari kutoka China.